Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
PONCIAN TV, naitwa Maria Alphonse, ninakuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Nina habari hapa inasema Profesa Musa Assad, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ametawala katika vichwa vingi vya habari katika magazeti, radio, television na hata mitandao ya kijamii. Ajira ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, Profesa Musa Assad iko shakani kutokana na bunge kuazimia kutofanya naye kazi. Bunge lilipitisha azimio hilo bungeni jijini Dodoma jana baada ya kamati yake ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuwasilisha taarifa kuhusu shauri dhidi ya Profesa Musa Assad. Assad alifikishwa mbele yake mwanzoni mwa mwaka akikabiliwa na tuhuma za kudharau, kudhalilisha na kushusha heshima na hadhi ya chombo hicho cha kutunga sheria. Kutokana na uamuzi huo, hatima ya ajira ya Profesa Musa Assad iko mikononi mwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuwa tayari kumeibuka na utata wa namna ofisi ya utata ya ukaguzi ambayo CAG ni bosi wake itakavyotekeleza majukumu yake bila kulishirikisha bunge. Ibara ya 143 kifungu cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inamtaka CAG kuwasilisha kwa rais kila taarifa atakayotoa. Kwa mujibu wa ibara hiyo, baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais atawaagiza watu wanaohusika wawasilishe taarifa hiyo kwenye mkutano wa kwanza wa bunge utakaofanyika baada ya rais kupokea taarifa hiyo, na itabidi iwasilishwe katika mkutano huo kabla ya kupita siku 7 tangu siku ilipoanza. Na sasa tuangalie masharti kumfukuza kazi CAG. Ni masharti gani? Twende sambamba. Ibara ya 144 kifungu cha kwanza ya katiba hiyo inaeleza kuwa bila ya kuathiri masharti mengine yaliyomo katika ibara hiyo, CAG atalazimika kuacha kazi yake atakapotimiza umri wa miaka 60 au umri mwingine wowote utakaotajwa na sheria iliyotungwa na bunge. Ibara ya 144 kifungu cha pili ya katiba inaeleza kuwa CAG aweza tu kuondolewa katika madaraka ya kazi yake kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi zake ama kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote au kwa sababu ya tabia mbaya au kwa kuvunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini pia ibara ya 144 kifungu cha 3 ya katiba hiyo inaeleza kuwa iwapo rais ataona kwamba suala la kumwondoa kazini CAG kwa mujibu wa masharti ya ibara hii lahitaji kuchunguzwa, basi katika hali hiyo mambo yatakuwa ifuatavyo. A. Rais atateua tume maalum ambayo itakuwa na mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua wawili. Huyo mwenyekiti na angalau nusu ya wajumbe wengine wa tume hiyo itabidi wawe watu ambao ni majaji au watu waliopata kuwa majaji wa mahakama kuu au mahakama ya rufani katika nchi yoyote iliyomo kwenye jumuiya ya madola. Tume hiyo itachunguza shauri lote halafu itatoa taarifa kwa rais kuhusu maelezo ya shauri lote na itamshauri rais kama huyo CAG aondolewe kazini kwa mujibu wa masharti ya ibara hii kwa sababu ya kushindwa kufanya kazi kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote au kwa sababu ya tabia mbaya. Lakini pia ibara ya 144 kifungu cha 4 ya katiba hiyo inaeleza kuwa ikiwa tume iliyoteuliwa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya 3 itamshauri rais kuwa huyo CAG aondolewe kazini kwa sababu ya kushindwa kufanya kazi kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote au kwa sababu ya tabia mbaya, basi rais atamuondoa kazini. Lakini pia ibara ya 144 kifungu cha 5 ya katiba hiyo inaeleza kuwa ikiwa suala la kumuondoa kazini CAG limepelekwa kwenye tume kwa ajili ya uchunguzi kwa mujibu wa masharti ya ibara hii, rais ataweza kumsimamisha kazi huyo CAG, na rais ataweza wakati wowote kufuta uamuzi huo na kumsimamisha kazi. Na kwa hali yoyote uamuzi huo utabadilika ikiwa tume itamshauri rais kwamba huyo CAG aondolewe kazini. Lakini pia ibara ya 144 kifungu cha 6 ya katiba hiyo inaeleza kuwa mtu ambaye ni CAG au aliyepata kuwa CAG hawezi kuteuliwa kushika au kushikilia madaraka ya kazi nyingine yoyote katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini tuweze kuangalia hali ilivyokuwa bungeni.
Kupitishwa kwa azimio la bunge kutofanya kazi na CAG kumetokana na uamuzi wa Spika Job Ndugai kuagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kufanya uchunguzi kubaini kama CAG Assad alihusika kusema kuwa bunge ni dhaifu alipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa Januari 9 mwaka huu. Akiwasilisha taarifa ya shauri hilo bungeni mwaka jana, mwenyekiti wa kamati hiyo Emmanuel Mwakasaka alisema kwenye mahojiano hayo, mtangazaji alimhoji CAG Assad kwamba anaona ofisi ya CAG kwa upande wa Tanzania inafanya kazi nzuri sana ya kutoa ripoti kila mwaka zinazoonyesha ubadhirifu wa fedha, lakini hawaoni hatua zinazofuatwa baada ya hapo. Mwakasaka alisema kufuatia swali hilo, Profesa Musa Assad aliweza kujibu kama ifuatavyo: kimsingi ni kazi ya bunge. Kama tunatoa ripoti kuna ubadhirifu lakini hatua hazichukuliwi, huo kwangu ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimamie na lihakikishe kuwa pale penye matatizo hatua zinachukuliwa. Kazi yetu ni kuripoti tu, na huo udhaifu ni jambo la kusikitisha. Lakini tatizo kubwa nahisi bunge linashindwa kufanya kazi yake inavyotakiwa. Labda nasema jambo hili kwa sababu kunahusisha watu fulani, lakini nafikiri bunge likifanya kazi yake vizuri, hata udhaifu unaoonekana utaisha. Kiongozi huyo wa kamati alisema kutokana na kauli hizo za CAG Assad, spika kwa niaba ya bunge aliona maelezo hayo yanawalakini na dalili za dharau kwa chombo hicho, ndio maana akaeleza kamati ikutane ili kuchunguza kauli hizo na kutoa mapendekezo kwa mujibu wa kanuni. Alisema baada ya maelezo hayo, Profesa Assad alipewa hati ya wito kwa mamlaka ya bunge chini ya vifungu vya 15 na 16 vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura ya 296 ya kuamuru mtu yeyote kufika mbele ya bunge au kamati kutoa ushahidi kuhusu jambo lolote kama tulivyofafanuliwa katika hati ya wito. Hapa na nukuu, hati ya wito ilimtaka shahidi, hapa namaanisha Profesa Musa Assad, kutoa maelezo ya kuhusika au kutohusika kwake kwenye tuhuma zinazomkabili na kama ikibainika aeleze kwa nini asichukuliwe hatua kwa kukiuka kifungu cha 26 ibara ndogo E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge. Aliweza kusema hivyo. Lakini pia Mwakasaka alieleza bunge kuwa Januari 21 mwaka huu CAG Assad alifika mbele ya kamati na alipohojiwa alithibitisha kuwa Januari 9 mwaka huu akiwa Marekani kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, ni kweli yeye ndiye aliyetoa kauli zinazolalamikiwa. Hapa na nukuu, ni kweli nilifanya mahojiano na UN Radio New York, Marekani. UN Radio ipo ndani ya makao makuu ya UN, ni chombo cha Umoja wa Mataifa ikiwemo Tanzania. Nilihojiwa na mtangazaji Arnold Kayanda, aliniuliza swali ambalo mmelisikia au kulisoma na nilijibu kitaaluma. Maneno yaliyotumiwa ni udhaifu wa bunge. Mwakasaka alinukuu maneno yaliyotolewa na CAG Assad mbele ya kamati. Alisema CAG alieleza kamati kuwa hakuwa na nia ya kudharau bunge, bali tatizo lililopo ni tofauti ya tafsiri na maneno aliyotumia. Hapa na nukuu, CAG alisema maneno aliyotumia katika mahojiano, hapa namaanisha udhaifu wa bunge, ni maneno ya kawaida kwa kuwa neno dhaifu ni neno la kawaida katika lugha ya ukaguzi wa hesabu. Mwakasaka aliweza kusema hivyo. Lakini pia alimnukuu CAG akisema yafuatayo: majibu yangu katika mahojiano hayakuwa na nia ya kudhalilisha bunge hata kidogo. Katika lugha ya kikaguzi, udhaifu huja kwa namna mbili. Kwanza ni katika tathmini za taasisi na mfumo, na pili ni katika kukazia hoja kuonyesha kiwango cha upungufu ndani ya taasisi moja. Hapa nashuhudia kuwa neno dhaifu ni neno la kawaida sana katika mazungumzo yetu ya kikazi ya kikaguzi. Tukizungumzia udhaifu wa bunge, tulikuwa tunaongelea udhaifu katika utekelezaji wa mapendekezo ambayo tumeyatoa, si jambo jingine katika utekelezaji wa majukumu ya bunge. Mwakasaka ambaye pia ni mbunge wa Tabora mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alisema CAG alipohojiwa kuhusu maana ya neno udhaifu kwa wananchi wa kawaida na watu ambao taaluma yao sio wahasibu wa wakaguzi, alijitetea kuwa alikuwa na maana ya upungufu na si vinginevyo. Alisema alipoonyeshwa tafsiri ya neno dhaifu kama ilivyotafsiriwa kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu inayoeleza kuwa ni goigoi au gonjwa. Lakini pia CAG Assad alionyesha kutounga mkono tafsiri hiyo ya kamusi. Mwakasaka alieleza kuwa kutokana na ushahidi wa CAG wa kukiri kutoa kauli zinazolalamikiwa, jambo hilo kuthibitishwa na ushahidi wa video iliyosambaa Kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikimwonyesha Profesa Musa Assad akihojiwa, kamati ilimtia hatiani kwa kutoa kauli hiyo dhidi ya bunge. Hapa na nukuu, kwa sababu hiyo kamati imejiridhisha ni kweli Profesa Assad alitamka maneno yaliyolalamikiwa kuwa yanaonyesha dharau na yanadhalilisha bunge. Mwakasaka aliweza kusema hivyo. Lakini pia kiongozi huyo wa kamati alisema kauli hiyo ni dhahiri ilijenga kulishushia hadhi bunge na hivyo kulidharau na kulidhalilisha bunge mbele ya umma na duniani, ambazo taarifa hizo zitakuwa zimefika kwa kuwa CAG alihojiwa nje ya nchi na chombo cha habari cha kimataifa. Alisema utetezi na ushahidi kuwa alipohojiwa alimaanisha udhaifu wa bunge, hakuwa na maana kama bunge ni dhaifu. Alisema utetezi na ushahidi kuwa alipohojiwa alimaanisha udhaifu wa bunge hakuwa na maana kama bunge ni dhaifu, hauna mashiko kwa kuwa maana ya neno dhaifu haibadili udhalilishaji uliofanywa na chombo hicho cha kutunga sheria. Hapa na nukuu, neno udhaifu ni mnyumbulisho tu wa neno dhaifu ambalo vyovyote litakavyotumika katika matumizi ya lugha ya Kiswahili linaeleza na kuleta hadhi hasi ya kitu kinachozungumziwa. Hapa na nukuu tena, mazingira aliyotumia neno dhaifu hayakuwa katika utekelezaji kazi za kihasibu au ukaguzi, bali aliongea na ulimwengu mzima ambao si wote ni wahasibu au wakaguzi. Mwakasaka aliweza kusema hivyo. Lakini pia aliongeza kuwa kamati iliridhika kuwa shahid, hapa namzungumzia Profesa Assad, hakutoa angalizo lolote kuwa anazungumza katika tafsiri za kihasibu ili kuzuia tafsiri ya kawaida ya lugha. Akiwa kwenye kamati CAG alikiri kuwa maneno aliyotumia yameleta tafrani na malumbano makali hasa kwenye magazeti na mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa na nukuu, kamati iliona kuwa ujumbe uliotolewa haukuwalenga wakaguzi wala wahasibu, bali yoyote aliyemsikiliza. Kushindwa kwake kuchukua tahadhari kunadhihirisha kuwa alidhamiria kufanya kitendo hicho chenye kudharau na kudhalilisha bunge na shughuli zake. Mwakasaka aliweza kusema hivyo. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema CAG alipoulizwa kama kuna kamusi ya kihasibu inayoeleza kuwa neno dhaifu ni upungufu, alijibu kuwa hakuna mahali palipoandikwa tafsiri hizo. Aliulizwa pia kama amewahi kuiita ofisi yake kuwa dhaifu kwa kuwa ni neno la kawaida. Pia alikana kuwa hajawahi. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema pamoja na shahidi kukiri neno dhaifu alilolitumia halikupokelewa vyema na umma, lakini hakuwa tayari kukiri kukosea au kuacha kutumia neno hilo lenye kudhalilisha. Na maneno hayo aliweza kusema Mwakasaka. Lakini pia tuweze kuangalia mapendekezo ya kamati. Mwakasaka alisema kamati inaona CAG alikusudia kufanya udhalilishaji na alikuwa na nia ovu dhidi ya bunge kwa kuwa alipohojiwa alithibitishia kamati kwamba aliyapima maneno aliyoyatumia kabla ya kufanya mahojiano husika na alijiridhisha kuwa yote ni sahihi, hivyo ni wazi hata athari zilizojitokeza alizijua. Lakini pia kiongozi huyo wa kamati alisema kamati pia imejiridhisha pasipo shaka kuwa CAG hakuwahi kujutia kauli yake akiwa mbele ya kamati au nje ya kamati. Hapa na nukuu, hakuwa tayari kuona kuwa kitendo alichofanya kina dosari licha ya kuwa wakati wote wa mahojiano kamati ilijitahidi kumfahamisha juu ya madhara ya kauli yake kwake kama kiongozi. Kitendo cha CAG kushindwa kuona tatizo alilosababisha kwa kauli yake, madhara aliyosababisha kwa bunge, wabunge, kwa watu wanaowawakilisha, kushindwa kuomba radhi au kusahihisha kauli yake, yote hayo yamefanya kamati kuona kuwa hilo ni tatizo kubwa kwa kiongozi huyo. Mwakasaka alisema baada ya maelezo hayo, mwenyekiti huyo alisema kamati yake imejiridhisha bila kuacha shaka kuwa kauli za Profesa Assad zililenga kudharau bunge, kudhalilisha na kushusha heshima na hadhi. Kitendo cha Profesa Assad kutumia chombo ambacho kinasikilizwa ulimwengu mzima kutamka maneno yanayodhalilisha na kushusha hadhi ya bunge si kitendo cha kuvumilia. Hivyo basi, kamati inatoa rai kwa wananchi, viongozi wa serikali kuheshimu bunge na sheria za nchi tulizojiwekea ili kulinda hadhi na heshima ya bunge. Mwakasaka alisema na kuhitimisha kwa kutoa hoja bunge liazimie kutofanya kazi na CAG, hoja ambayo iliungwa mkono na wabunge wengi baada ya majadiliano. Naam, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili tuweze kuenda sambamba kabisa na uweze kupata the notifications ya mambo ambayo yanatokea hapa hapa PONCIAN TV. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.